Leo kali tuko naye Blandina Chagula Johari.
Ah.
Msikilizaji anayesikiliza sasa 255 Global Radio, hakuna sababu za msingi sana eti jitambulishe. Miaka mingapi jamani?
Ah.
Ehe.
Yuko muda mrefu sana kwenye tasnia hii ya sanaa ya Tanzania na ni mmoja kati ya watu wenye heshima sana kwenye tasnia ya sanaa eh?
Katika hiyo iweke tu ili twende sawa. Naam, karibu. Blandina Johari, karibu.
Asante.
Uko chini. Ehe. Habari za utokako?
Huko nitokako salama tu, nashukuru nimeweza kufika salama.
Umepungua kilo kidogo, ni yale mambo yaliokuwa nakitokea Zanzibar ama?
Nimefanya diet.
Ghafla hivi?
Yeah.
Sio stress za Zanzibar.
Kwa nini umeamua kuanza kufanya diet mapema?
Hapana, unajua kwa kazi yangu mimi ya uigizaji sitakiwi niwe nimezidi sana kuwa mnene. Kwa hiyo natakiwa niwe niko katika level. Kwa hiyo nikiona kilo zinazidi kidogo basi nafanya mpango nazipunguza.
Unahisi ukiwa mwigizaji lazima uwe yani kidogo mwembamba ndo unaonekana? Mbona wapo waigizaji wanene na wanaonekana kina Shaboko?
Hapana, yani unajua tatizo ni nini?
Mm.
Kunaweza kaa kuna story ambayo nataka kucheza. Kwa hiyo yani hiyo story inanilazimu mimi lazima nipungue. Kwa hiyo ili niweze kukava vizuri.
Kwa hiyo kuna story ambayo inakuja, ndio maana umeamua kidogo ufanye diet, au vipi?
Yeah, yani hata hapa bado sana. Nadhani mtashangaa zaidi ya hapa.
Eh? We.
Sasa tukiwa tunaendelea kubaki kushangaa, mimi nashangaga kila siku najiuliza. Jamani, Johari mzuri vile. Ana sifa zote. Hivi kitu gani kinachomfanyaga aendelee kusubiri kisirisiri kwa kaka jamani, kwa kaka Ray?
Ndio.
Kwa nini hataki kumove on? Yaani anaamua tu kaa chini ya carpet. Hebu tupe siri ya wewe kuendelea kukubali yote. Alafu ikitokea huko kidogo kumelegalega akirudi mwenyewe unampokeaga tu.
Yani unajua umenifurahisha sana. Yani sidhani kama mimi nina mtu ninayemsubiri. Yani mimi ninachosubiri ni siku tu Mungu atakayeniletea baraka na kuniletea mume wangu. Yani ninachosubiri ndio hicho.
Lakini wanazengo tunajua.
Hapana, siwezi kumsubiri mtu. Mimi nasubiri mume bora.
Hapa katikati unajua vile ilivyolegalega na Chuchu mlikuwa wenyewe ndio mnaanza sasa kuweka open love. Kwenda Zanzibar tena mambo yakavurugika, penzi likarudi kule.
Haiwezi kutokea.
Ila una moyo shoga yangu. Mimi nakupa hongera na natamani kuwa kama wewe. Hongera kwanza.
Asante, nashukuru, lakini
Uvumilivu.
Wewe unashukuru na nini hapa?
Ehe, manake kashukuru.
nashukuru kwa pole alionipa, ndio maana nimemshukuru.
Ah, mimi nimesikia hongera.
Amekupa hongera, amekupa hongera.
Hongera, nimemwambia asante.
Hongera ya nini anakupa mpaka ukasema asante?
Ya uvumilivu, yani ameniona ni mwanamke jasiri, ni mwanamke mvumilivu.
Ni kweli sana.
Ndio maana amenipa hongera.
Sio
Kwa hiyo ni kweli kwamba unamvumilia Ray akiwaga amenini,
anarudi.
unarudi akikule mambo yakiwa mazuri unakaa pembeni, ni kweli.
Labda kifupi tu niongee kwamba yani sina ninakoweza kurudi. Afu kwa kawaida yangu mimi nikienda mbele siwezi kurudi nyuma wala kugeuka nyuma. Naogopa kugeuka jiwe.
Kwani nafasi ya Ray sasa hivi kakamata nani?
Nafasi ya nani?
Nafasi ya Ray Kigosi ile ya zamani. Unajua ile kapo ya Johari na Ray ilikuwa inatuvutia sana sisi. Of course mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako ambao nakufuatilia tangia hizi zile za Kaole. Nafasi ya kaka mkubwa Ray amekaa nani sasa ambaye ni shemeji yangu?
Sidhani kama Ray ana nafasi katika moyo wangu au katika maisha yangu. Kwa hiyo hana nafasi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kukava nafasi yake kwa sababu yeye mwenyewe hana nafasi. Sasa nani atakayechukua nafasi yake wakati yeye mwenyewe nafasi hana?
Maskini.
Nafasi yani kimahusiano, yani kwamba kwa zamani ilikuwa ni Ray unamweka, yani watu tunamjua. Kwa sasa hivi una mahusiano na mtu gani ambaye yani yupo siri sana, yani umweke hadharani?
Ndio.
Kwanza cha kwanza sijawahi kumweka Ray hadharani kwamba ni mtu wangu. Alafu cha pili labda tu niseme kitu kimoja. Yaani mimi siku mtu kujua mimi niko na mahusiano na mtu gani au kutangaza mwenyewe hata hadi siku nitakayoolewa. Mimi ni mwanamke wa Kiafrika, alafu pia nimetoka katika familia iliyolelewa. Si unajua sisi Wasukuma tulivyo na adabu eh?
We.
Ehe. Kwa hiyo sasa yani mimi kuanza kutangaza niko na yule na yule, yani hata familia yangu watajifikia vipi? Kwa hiyo mimi siku nitakayotolewa mahali nikiingia kanisani nitasema huyu ndio wangu, na nitakapoachana naye nikapata mwingine nitasema nimekuwa na huyu mwingine, yeah.
Huyu ndo wangu.
Lakini sasa hivi sidhani, wala siko nani sana kuongelea vitu hivyo.
Johari.
Sasa
Unajua kwenye movie bana kuna vitu vingi sana. Ukiachana mahusiano lakini pia kuna yale mambo ya kujiweka sawa ili mradi ufanye vizuri kwenye tasnia na kiwanda cha movie. Na wewe ni mmoja kati ya wadada ambao ni mashuhuri na wengi wamekuangalia wewe kama kiondo wakaingia kwenye movie. Hivyo ushakuloga mara ngapi ukajibusti, yani kusema da sasa hivi nataka ning'ae kuliko mtu yeyote kwenye movie?
Yaani mimi kwanza siwezi kwenda kuloga. Yaani mimi naloga kwenye kazi. Yaani nikipewa kazi pale ndo naloga pale pale. Yaani mimi mchawi wangu wewe nipeleke location kaniache pale location, alafu nipe script. Basi pale ndo utajua mchawi wangu, yaani mganga wangu na mchawi wangu ni yupi. Kwa sababu ya kwa nini kaloge na nina kipaji changu?
Kweli?
Unajua mtu anaenda kuloga ni kwamba mtu hana kipaji ana force kitu, lakini kwa mimi hapana. Kwanza moja namtegemea sana Mungu, afu cha pili, yani mimi nategemea kipaji changu. Yaani najiamini, yani unajua eh?
Amen.
Wewe unaamini kuna watu wengine ambao wanaloga kwenye ile sanaa?
Ya, kila mtu na imani yake, sio tu sanaa, vitu vingi watu wanaoga kwa sababu kila mtu na imani yake anachoamini mtu. Kwa hiyo huwezi kutoa mtu anachokiamini.
Au ushawahi kuhisi umelogwa?
Nani mimi? Hapana, mimi siwezi kuamini kama mtu ananiloga. Mimi naona mtu ananichelewesha tu, lakini hawezi kuniloga.
Sasa watu wanasema pia Johari ni mwigizaji mzuri sana, ana jina kubwa sana. Nyota yake haijawahi kufifia. Kuanzia hapo tumeanza kumfahamu mpaka sasa. Lakini bwana Johari, yani sijui nitumie lugha gani, wanasema hapendi kukuza vipaji. Yaani mfate mwambie bwana yeye mimi naigiza nini, yani kwanza hata kushirikiana na karo fulani hivi ambako hawapi nafasi wenzetu. Kwa sasa tutamuuliza atupe ukweli juu ya hili, na kama ni si kweli, je, kuna watu ambao washawahi kuwashika mkono, labda anaweza kusema mimi nishawahi kumshika mkono mtu fulani, nimemfikisha mahali kwa yani angalau hajafika anapopataka, ila angalau nimefanya kitu.
Kwanza naweza nikasema kwamba katika wasanii ambao hawana roho mbaya katika hilo ni mimi. Kwa sababu ningekuwa na roho mbaya mimi ningekaba sana na wengine wasingeweza kupata nafasi. Na ndio maana kuna kipindi kingine niliweza kujitoa hata mimi mwenyewe nisicheze sehemu kubwa katika movie hata za kwangu mwenyewe, ili kusudi wasanii wengine waoneshe vipaji. Kwa hiyo ni wasanii, siwezi kuanza kumention mmoja wala mwingine, lakini ni wasanii wengi sana. Ukiona wasanii wote waliotoka hapa kizazi hichi, wengi wamepitia mikononi mwangu nikiwa kama either ni PM, ama ni producer, na wamepitia mikononi mwangu na wamefanya vizuri. Na alafu cha pili labda nikwambie tu, katika tasnia hamna mtu napenda kumsaidia sana kama mtoto wa kike. Kwa sababu mtoto wa kike anateseka sana katika hizi kazi. Yaani anahitaji ushirikiano mkubwa sana kwa sababu watoto wa kike wengi wanakuwa wanapotea. Kwa hiyo sasa ili mimi nilichojitoa, kwa sababu mimi nilipita kwenye magumu mengi. Kwa hiyo nayajua, ndio maana niliamua sana kuwashika mikono watoto wa kike na ya
Utatuambia.
Bwana Johari.
yeah.
Johari.
Johari yuko vizuri sana. Na nafurahia majibu yake.
Sana sana sana.
Lakini bado na maswali mengi sana kwake. Dadangu Johari, mimi nataka niulize kitu kimoja. Unajua mimi zamani nilikuwa nafuatilia sana michezo ya kwenye TV. Of course nilikuwa nafuatilia sana Kaole. Na nikagundua kwamba baada ya michezo kwenye TV, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kama movie. Lakini kuna watu wengi ambao wanatokea kwenye vikundi mbalimbali kama vile Kidedea, Kaole Sanaa Group, wewe ni mmoja wapo ambao umetokea kule. Lakini sasa hivi naona wingi wa wasanii wakuwa unakuta wamekurupuka tu, unawakuta kwenye movie. Labda mtu kaangaliwa kwa sababu ana shape nzuri, ana sura nzuri kama wanawake na vitu kama hivi. Unadhani tunakuza sanaa kwa hao wasanii ambao wanakuwa wameingia kwenye hiyo sanaa bila kupitia kwenye vikundi ambavyo vilikuwa vinawapa maadili ya sanaa inavyotaka? Tunakuza au tunashusha?
Kiukweli hiyo haiwezi kukuza sanaa, na hata kama itakuja lakini kuna baadaye itakuja yani itasheki, kwa sababu kitu kimoja. Unajua kikundi ni kama shule, na ukiwa kwenye kikundi naweza nikasema wasanii wengi waliotoka kwenye vikundi vikubwa kama Kaole, Mambo Hayo, Kidedea, yani walikuwa ni wasanii ambao wanaheshima, kwa sababu pale unaishi kwanza, unafundishwa kuanzia heshima ya nje, heshima ya kuweza kuwaheshimu wale fans wako unaokutana nao kwenye kazi zako, wanaokukubali, waliokufanya ufikie pale, na heshima wewe mwenyewe ya maisha. Yani unajua katika maisha hamna kitu kizuri kama uheshimu kitu kilichokufanya uwepo hapo. Sasa usipokiheshimu hakiwezi yani hata chenyewe hakiwezi kukuheshimu, kwa hiyo kitapotea. Kwa sasa hivi unakuta msanii hajui zile principles za kwenye hii tasnia ziko vipi. Yaani ndio maana unakuta wengine wameingia tu, kaonekana, kapata bahati hiyo, katoka na yeye kweli kawa na bahati yake. Ametoka katika game, lakini mwisho wa siku bado hajahaso kama mtu aliyetoka labda kwenye kikundi, amehaso mpaka analipata jina lake, amepitia vitu vingi, yani anakuwa ameshapata vile ametoka. Yani kila akifikiria kurudi kule nyuma hawezi. Kwa hiyo hawezi kuharibu. Kwa hiyo hiyo inaleta sana wasanii kunakuwa kuna kama hakuna heshima. Yani wasanii waliozuka tu kuna vitu wako tofauti na wasanii kutoka kwenye vikundi.
Ndio.
Haya, tuzungumzie RJ Company. Iko wapi sasa hivi?
RJ Company ipo hapa hapa Sinza Mori na inafanya kazi zake za filamu na tamthilia kama kawaida.
Hivi yule binti yako na umri gani sasa hivi?
Miaka 5.
Alafu kwani nasikia uliamua kumpa jina la mamake mzazi Ray?
Hapana, vihusiani hivyo vitu.
Ila ilikuta tu majina yakaoana.
Hapana, vihusiani.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Mary.
Haya bwana. Sasa mimi bwana, mimi maswali ya kazi si yanijii kichwani kabisa. Natamani kuuliza vitu vinavyohusiana na kazi lakini vinanitoka. Mimi nataka kujua uhusiano wako sasa hivi na Chuchu, maana pale mwanzo kidogo mtihani ilikuwa tangu mvoenda Zanzibar kule sasa ndo mmekutana ile kindakindaki. Sasa hizi mnaweza mkapigana simu labda hata kuchat au kulike Instagram chochote.
Chuchu mimi sijawahi kuwa na ugomvi naye kwa sababu yule ni msanii mwenzangu na pia ameninaweza nikasema mimi ni amenikuta katika game, yani naweza nikasema ni msanii wangu kwa kifupi, yes.
Kabisa.
Kwa hiyo sina ugomvi naye wowote. Yeah.
Lakini sasa hivi mnazungumza kwa sababu kuna kipindi hata mlikuwa mzungumzi.
Kuzungumzaje yani?
Yaani ile hata kuchat. Mambo mtoto anaendeleaje?
Mimi
Kigosi ya jambo.
We Odo ungeweza.
Ningeweza.
We navyokujua.
Wewe kuweza. Hivi Johari, kama ingewekwa sheria na Baraza la Sanaa kwamba wasanii wa kiwanda cha Bongo Movie wa kike na wa kiume kama wakipendana waoane wenyewe kwa wenyewe, we mume wako angekuwa nani kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania?
Mimi kiukweli hapo ningekuwa sina mume kwa sababu sitaki kuolewa na msanii, yani sitaki na siwezi.
Wamekuchosha.
Sana.
Kwa nini hutaki kuolewa na msanii?
Kwa sababu msanii anataka tukutane tufanye kazi, alafu mimi mwenyewe nitapata, yani nataka mume wangu atoke nje ya sanaa. Ya, sitaki kuolewa na msanii.
Wasanii labda wa kiume wana vijitabia gani ambavyo pengine unaweza kumsaidia msikilizaji, mtazamaji wa Global TV Online? Kumbe huko mimi sipende. Kuna shida gani huko?
Au msanii yote wa kike ambaye anataka kuingia kwenye movie huko.
Ambaye anataka kuingia mwenyewe kudanganya, kwa sababu tunaona kaka Steve Nyerere yuko pale na dada wote wasanii. Mambo mengine mengi, labda sasa utuambie utusaidie wenzio.
Ehe. Kilimkuta nini kwa wasanii?
Au yeye unajua kuna ukaribu pengine akijamkuta ila anayaona anasema
Kuna okay, kuna kitu anaona.
Mi kwanza, cha kwanza labda niseme siwezi kumsemea mtu, lakini najisemea mimi na nafsi yangu. Yaani mimi nilivyojipangia na mimi ninavyohitaji kwamba sihitaji kuwa na msanii mwenzangu, naomba msanii mwenzangu tufanye tu kazi.
Kwa nini? Kwa nini?
No, yani nina mipaka yangu ambayo nimejiwekea kwamba nahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo msanii mwenzangu tutafanya tu kazi, mambo mengine atakuwa huko kwingine.
Kipindi kile una mahusiano na Ray uliwezaje?
Ehe.
Sasa
Naona alikuwa msanii mwenzio pia.
Na kwa nini hiyo mipaka ikuanza toka mwanzo?
Haikuanza tangu unaingia kwenye sanaa.
Yaani ije sasa hivi kwa nini?
Imekuja sasa hivi hapo faster sana.
Ehe.
labda kwa kifupi huwezi kujifunza kama hujachafuka.
Ehe, okay.
Okay.
Hapo sasa tumeelewa kwamba bwana mchafuzi.
Yeah.
Kwa hiyo Ray Kigosi mchafuzi au vipi eh?
Ehe.
Anakaa pembeni, dada mkubwa anatafuta mwanaume ambaye anaweza kuwa ndio mume wake, na
Lakini sio sanaa.
Sio kwenye sanaa lakini.
akiwa tayari yeye mwenyewe atamtangaza, au sio?
Lakini wachafuzi hapana.
Wakiwa kanisani itajulikana, sio kumtangaza.
Lakini mimi napenda maisha yake kwa sababu kweli ni miongoni
Sawa.
Ehe.
mwa, yani hata wafiki top 5 wasanii ambao unajua amepata mtoto, watu tukasema wakaka, na kidogo ukiangalia angalia mambo yanaendana, lakini mwenyewe hakuwahi kuweka wazi, hivyo watu tunabaki kuhisi hisi, oh mara jina limeendana na la mama mkwe, lakini haweki wazi.
Ehe. Msiri, basi msiri.
Na hata siku moja huwezi ukakuta tatu wale wanyapiaji wamepiga picha za usiku eti yuko kabana sijui sehemu fulani yuko na jibaba, yani abadan.
Eh. Ehe.
Mimi sijawahi kuona. Hongera kwa hili.
Asante.
Ila tunajua tunakuwa tunayajua jua, sema kwa sababu hujaweka wazi tunayafikiria tu vile vile.
Johari kwa hiyo ni msanii ambaye anaongoza kukaa na vitu vyake rohoni, kuficha siri.
Anakaa navyo, lakini ndio hivyo, kuna wachache wamsaidii kutunza ile siri, ndio hivyo tunajua jua.
Ehe. Oh, marafiki wa karibu, tunajua.
Zinatufikia.
Ehe.
Sasa ukaribu wako, yani sijui nafasi yako kwenye nani, kwenye RJ Company bado iko pale pale kama mkurugenzi, au hapa katikati kidogo kwa kama kuna kulegelega ulibeba chako ukaondoka, au sasa hivi ukiitwa tu kushiriki ndio unashiriki, kwa sababu jina halijabadilishwa na pengine kuna process ndefu za kubadilisha jina, labda ulishajitoa bwana, endelea nayo, je kitu gani?
Hapana, kwa kiukweli RJ Company haijafa na haiwezi kufa na wala hatuwezi kuvunja kampuni kwa sababu ya vitu visivyokuwa na msingi. Kwa sababu kwanza moja, sisi tunafanya kazi na kutengeneza brand ya kampuni mpaka kufikia pale ni kitu kikubwa sana. Na nadhani wote sisi wawili tuna akili timamu, kila mtu anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kama kawaida na kazi zinaendelea kama kawaida, na mimi nafasi yangu pale ni mkurugenzi pia, ina maana ni kampuni ya watu wawili na ambao wanahusika na kampuni ya RJ Company.
Kwa hiyo kila mtu anafanya majukumu yake yanayomtuma katika kampuni na nafasi yake kama kawaida.
Kitu gani kinakuumiza ndani ya wadada wa Bongo Movie?
Be?
Kitu gani upendi, yani vijitabia chochote kile kutoka kwa wadada wa Bongo Movie?
Cha kwanza ambacho sipendi kwa dada wa Bongo Movie, yani mimi napenda sana kwamba kama mimi ni msanii basi nifanye kazi yangu ya sanaa kwa nguvu zote ili kusudi nije nione matunda makubwa ya kazi yangu ya sanaa bila kuignore, yani kuweka mbele kitu kazi zingine sana kuliko kazi yako ambayo ndio imekufikisha hapo na watu wamekujua kutokana na kazi yako.
Okay. Mimi narudi RJ.
Mimi nilikuwa aha.
Hajamaliza Gabi.
Aha.
Cha pili, baadhi ya wasanii wanakuwa wanataka skendo zisizokuwa na msingi. Kuna vitu vingine sisi kama wasanii tunatakiwa tuviweke viwe vya kwako, sio vya watu wajue. Yeah. Hicho tu.
Mimi narudi hapo RJ.
Mhm.
Umesema kampuni bado ipo na inafanya vizuri na hamwezi kuvunja kampuni kwa sababu ya mahusiano ambayo yalipita.
Yeah.
Lakini katika maisha ya kawaida, najaribu kuvuta picha kwenye akili yangu ndogo tu. Kwenye maisha ya kawaida tuangaliane hivi. Kwa mfano unamkumbuka Ray, alikuwa huyu alikuwa mpenzi wangu, nimekutana kwenye ngazi au nimekutana kwenye ofisi. Hamna ile matamanio yale mnakutana mnaonana ile.
Yale waachie wenyewe Gabi. Wewe si yale
Ehe, hawezi kusema.
Ngoja kwanza, ngoja
yapo.
Ya
kwanza, ngoja.
Yapo.
Mbona mnamsemea na yeye yupo?
hamna. Ya kale hayanuki.
Ngoja kwanza.
Sasa atakujibu hapana hapo.
Atasema yeye.
Atajibu hapana, hawezi kukwambia kweli, ya kale hayanuki. Mimi nataka niulize Johari kuhusiana na zile tuzo zilizotolewaga kipindi kile za msanii bora wa kike, wakashindaga wale watoto. Mlicomplain sana wewe pamoja na Wema Sepetu, mkasema kwamba wenyewe watoa tuzo wanajua kama nani wasanii bora wa kike ni wakina nani, lakini waliamua kufanya vile. Sasa mimi pia mkasema kwamba vile ni kama ni kuwa, yani kuwa wadhalilishwa wasanii wakubwa kama Johari.
Wadharaulisha.
Maana huwezi kuzungumzia Bongo Movie, huwezi kuzungumzia sanaa bila kumzungumzia Johari. Ni kwa nini mlikuwa mnasema vile? Yani mlikuwa mnamaanisha nini kwamba wale watoto yani hawakupaswa kupewa zile tuzo, mlipaswa kupewa nyie, na ni kwa sababu gani?
Kwanza katika hilo si kwamba tulicomplain kwa ubaya, hapana, tulikuwa tuna complain ili kuweza kujenga katika tasnia yetu, kwa sababu hadi hapa tasnia ilipofika tulitumia nguvu kubwa sana. Tena naweza nikasema kwa mimi katika watoto wake tulitumia nguvu kubwa nikiwa na wenzangu ambaye ni marehemu Steven Kanumba, kina Ray. Sasa leo mtu anakuja kuishusha ile nguvu tulotumia sisi kwa kitu kidogo, inakuwa ni mbaya.
Kwa kamwene tu.
Mimi napenda yani kuona tasnia inazidi kukua. Umeona eh? Yani inapanuka zaidi. Lakini sasa unakuta kwa mfano zile ni tuzo zimetoka. Wale ni watoto wamekuja. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka sijui ni 2004 au 2000 na ngapi. Na nadhani hizo tuzo zilitengenezwa pia na kampuni hii ya Global, zilikuwa zinaitwa Risasi Awards. Mimi niliweza kuchukua kama nilikuwa ni upcoming na tuzo yangu mpaka sasa hivi ninao nyumbani. Umeona? Mimi mwenyewe nilikuwa najiona nimekuwa msanii mkubwa, lakini huwezi kuamini nilioka katika category ya nani? Upcoming.
Upcoming
Umeona? Sasa leo hii huwezi kumfananisha msanii aliyeanza jana ana movie moja na ni mtoto, ukamfananisha na mtu mwenye movie 100 na bado yani kuna vitu vipo.
director si nani.
Ehe. Kwa hiyo ina maana pale lazima iwekwe category ya upcoming ili kuweza kutoa. Huwezi kumweka yule mtoto ukamweka yuko na Mona Lisa, yuko na mimi, si yuko na nani, hapana. Unajua kuna vitu vingine lazima wachambue category waziongeze ili kusudi kuweza kukuza tasnia yetu. Cha pili, zile tuzo zilikuwa ni kubwa. Umeona? Wamekuja wasanii mbalimbali. Hivi wale wasanii walituonaje sisi kwa nchi yetu? Kwamba ina maana nchi yetu nzima hii hakuna waigizaji, ndo wale watoto. Na yule mtoto kwa sababu unavyoambiwa wewe umeshinda tuzo, ina maana wewe unaweza ukawa balozi kwa hicho kipindi kuweza kutusemea sisi.
Jamani.
Yule mtoto ukimuuliza matatizo ya kwenye tasnia anajua nini?
Kabisa. Hajui.
Pale hata ukimwambia kitu kingine, kwa sababu kacheza kwa kuelekezwa na ile sinema yao ilionyeshwa kama mchezo wa jukwahani, umenielewa? Kwa hiyo yani kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa pale ambavyo kwa sisi kiukweli tuliona wanaishusha tasnia yetu. Kwa hiyo lazima upige, yani sipendi kuongea, lakini kwa sikio ilibidi tu niongee.
Hivi kaka Steve aliwatetea sana wale mlivyokutana naye, alikuwa anaongea nini? Kaka Steve Nyerere.
Hapana, yani mtu alisema kwa sababu unajua vitu vingine yani vikishatokea kama vile lazima muongee at least uweze watu wajue nini kinachoendelea. Kwa sababu hata ukinyamaza vimeshatokea, lakini pia lazima uambie watu ukweli. Tusinyamaze kimya. Mimi kawaida yangu niliongea vile kabla sijatoka pale kwa sababu sipendagi kwa nini kaumie mwenyewe peke yangu.
Ya, ni kweli.
Yeah, ndio maana niliongea.
Haya, Majiji ulikuwa?
Mimi nilikuwa na swali ambalo Liko tofauti kidogo.
Sogea karibu kidogo.
Mimi huwa naamini kijiji kisichokuwa na wazee huwa wanaishi wahuni watupu. Sasa nataka nimuulize Johari, kifo cha mzee Pwagu na mwenzie yule mzee nani?
Kipala.
Pwagu na mzee Kipara kumeathiri nini katika nidhamu yenu nyewe wasanii?
Kiukweli imeathiri kwa sababu kitu kimoja. Sisi wakati kipindi chetu tunaanza tasnia, kulikuwa kuna wale wazee tunachukulia kama babako. Ni kama nyumbani unamkuta baba, unamkuta kina mama Ambilike au unakuta kama mama. Kwa hiyo ukifanya kitu mtu anapokusema vile na kunini, unajua wale wazee hata walikuwa hata kipindi kile Kaole imenani. Akiona kitu tu chochote kiko tofauti, anakupigia hata simu, hata kutukana, umeanza wewe sijui nini nini mzee Kipara. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kidogo unasema kumbe hapa mimi nimepitiliza eh. Kwa sababu unaangalia huyu ndio alionipokea wakati naanza Kaole.
Kweli.
Yaani kwa kweli imetuathiri kwa sababu tuliobakia kuna muda mwingine yani sio wote ndio kuna wakubwa na sio wote ni wadogo. Lakini kuna wale waanzilishi ambaye akikwambia kitu wewe mwenyewe unastuka, umeona eh?
Ndio.
Na pia watu wazima yani wanahitajika sana. Walikuwa wanahitajika na pia wanazidi kuhitajika kwa sababu wajua mtu mzima dawa.
Ni kweli.
Na
Kiukweli kidogo kuna vitu vimesheki kwa sababu ya wale wazee.
Bado sijamaliza. Lakini bado kuna wazee wapo.
Yeah.
Ina maana busara hawana
Yani ndio maana nakwambia kwamba kila mtu yani kila mtu wazee wapo na kwenye tasnia wazee wapo, lakini kila mtu anasemea kutokana na jinsi alivyoishi na mtu.
au kila mmoja na busara zake, lakini wazee wapo.
Kwa mfano mzee Kipara na mzee Pwagu, kwa msanii yote aliyotoka Kaole, sidhani kama atashindwa kumjua mzee Pwagu na mzee Kipara kama baba yetu, kwa sababu walitulea sisi kama wazazi wetu.
Asante.
nilikuwa nataka kuuliza hapa palipo Mama Jeje. Na unahisi miaka 10 mbele kutakuwa kuna kina Mzee Kipara kweli kwa nyinyi kutoka kwa kina Kagabo, Ray Kigosi mharibifu, kuna kina Mzee Kipara kweli ambao wakisema kitu watu watakuwa wakiwasikia?
Unajua nikwambie, wanaweza wakawepo kwa sababu moja. Kwanza, kila kitu kinaenda kwa age na kwa wakati. Utafikia muda hata mimi pia siwezi kuwa mimi kama nilipo leo, siwezi yani hata maongezi yangu yani yatabadilika kutokana na umri. Yani umri ndo utanijaji mimi nibadilike kiasi gani. Umeelewa eh? Kwa hiyo hata hiyo miaka ijayo watakapofikia ule muda wa kuwa sisi sasa hivi ni wazee, basi watu watabadilika. Kwa mfano kama mimi naweza tu nikajisemea kwa sasa hivi hapa nilipo, kuna vitu najiona kabisa mimi sasa hivi umri wangu hapana, hiki siwezi kukifanya. Hiki hivi na hivi, hiki ngoja niwachie labda kina Elimu, hiki ngoja niwachie kina Wema, hiki ngoja niwachie watoto fulani. Yaani na mimi najiona kabisa kwamba nimepita hicho kitu. Umenielewa eh? Kwa hiyo hata kila mtu anapozidi kwenda umri wake lazima atakubali tu matokeo kila mtu.
Tofauti yako wewe na Mona Lisa ni nini kwenye kazi?
Nani?
Wewe na Mona Lisa.
Mimi siwezi kuijua tofauti yangu.
Asi unaona tunajua mimi kuna mtu unajua kwa sababu hapa mimi tofauti yangu bwana, huyu yuko hivi, yuko hivi, hata kwenye kazi zetu hizi.
Hapana, yani sioni kama kuna tofauti au vipi.
Mko sawa.
Yani unajua mashabiki ndio wanaona. Wewe unaweza kuniambia, lakini mimi kuona itakuwa ngumu maana mimi sijijui.
Sini gani Mona Lisa akicheza, yani unaweza ukaangalia ukarudia rudia pale we.
Sini nyingi tu kwa sababu yeah, sini nyingi tu akicheza.
Johari, tuambie kwa nini kwa sasa hivi wasanii wengi wanawake wa Bongo Movie wamehamia kwenye kuwekeza kwenye biashara? Ina maana afu wasanii wanaume wengi wamebaki huku kwenye Bongo Movie. Ina maana wasanii wengi wanawake kwenye Bongo Movie ndo wameweza kupata pesa nyingi kwenye uigizaji wao mpaka kujifungulia biashara zao, au wana vitu vingine ambavyo vinawafanya wanapata hizo pesa za kufungulia biashara, na hao wanaume wameona bora wabaki huku kwenye Bongo Movie kwa sababu ndo kuna wafaa.
Hapana, unajua kila mtu, yani hiyo inakuwa ni kila mtu, hiyo iko nje yani kwamba ya kwenye tasnia. Sio lazima kila msanii. Alafu hiyo kila mtu ana kitu chake anafanya ambacho kiko pembeni. Kuna mwingine anataka kuitangaza mimi nafanya kitu hiki, lakini kuna mwingine anafanya kitu chake labda analima, umeelewa? Kwa sababu sasa hivi uwekezaji uko mwingi. Kwa hiyo hawezi kuwa kila atakapokuwa anaenda shamba kule anaaga watu, jamani sasa hivi naenda kulima, sijui nini nini, umeona eh? Lakini mtu anayefanya kitu kinachoonekana, huyo ndo anaweza kuwa ameonekana. Unakuta saa nyingine wasanii wengi wa kiume wanakuwa katika mambo ya kilimo, sijui wengine wanafugaji, yani hivyo wamegawanyika. Na pia nirudi katika unavyosema watoto wa kike kuwekeza. Unajua watoto wa kike jamani, tuseme tu na ule ukweli, mahitaji ni mengi. Na maisha sasa hivi mwanamke huwezi kusema unaishi unamtegemea mwanaume, hapana. Kwa hiyo lazima kila siku akili lazima ilo kufungua hiki kufanya hiki ili kusudi kipato kiongezeke zaidi. Huwezi kuridhika sehemu moja jamani, vitu vimekuwa expensive, mambo sio ya nini, nywele mtu ataka kubadilisha kila siku, mavazi.
Ni kweli.
Kwa hiyo Maisha yamebadilika, maisha yana change. Ndio maana wanawake sasa hivi wanaenda lesi.
Tukiwa tumebakiza dakika 2, mimi swali langu la mwisho kwako ni kwamba tofauti na hii tasnia ya filamu unafanya nini kitu kingine?
Okay.
Mimi kwanza, cha kwanza nafanya ujasiriamali. Mimi ni mtu wa chakula, natengeneza. Kwa hiyo hata nyie mkitaka jamani, msinyime hiyo tenda.
Unapika, una ofisi, unafanya delivery?
Nafanya delivery tu kokote. Pia jamani, mimi ni mkulima.
Mpunga.
Unalima nini? Maana
Mimi ni mkulima.
Ah, malizia sema.
umecheka hapo kwenye kulima.
Ni maana mnaweza ukasema wewe mkulima kila siku tunakuona hapa da.
Si mkulima wa kidole wa kuonyesha lima pale.
Kwa hiyo mimi ni mkulima, kwa hiyo yani ni vitu vingi tu nafanya ambavyo viko nje ya sanaa, lakini pia katika hii kazi yangu sipendi sana kubase sana kwenye vitu vingine tofauti na hii kazi yangu, kwa sababu nitakapobase sana kwenye vitu vingine naweza nikaisahau hii kazi ambayo imenifikisha hapa. Alafu nani, ndio maana muda mwingi sana napenda sana kubase kwenye kazi, hata shughuli zingine ninazozifanya nyingi napenda ziendane na sanaa ili kusudi nisitoke kwenye hiyo reli.
Okay.
Sawa.
Johari, kitendo cha Irene Uwoya kuwamwagia pesa waandishi wa habari, wewe ulikichukuliaje? Na vile ambavyo umekichukulia, wanataka kumwambia nini Irene Uwoya kama anakusikiliza sasa hivi?
Kwanza cha kwanza, mimi kama mimi sikuzani kama Irene alitoa zile hela kwa ubaya, umeona? Ni katika hali ambayo yeye alitaka kutoa kwamba kila mtu ashike, lakini bahati mbaya ikatokea kwamba watu ni wengi, zikaa zimekuwa zimeponyoka. Kwa hiyo
Utaratibu Johari hapo hapo utaratibu wa ile journalist allowance unajulikana. Kuna vijibasha vyetu tunapewaga, lakini yule alikusudia kurusha.
Ndio.
Wakati unaendelea kumtetea nimekukumbusha hilo, tuendelee.
yeah. Hamna shida. Na mimi nimeliona. Sasa kwa hiyo yani hakutaka kutoa kwa nia mbaya. Sema kwa sababu ule yani njia alotumia kuitolea haikuwa ni sahihi, na ndio maana yeye mwenyewe aliweza kuomba msamaha. Labda na mimi pia nikiwa kama wote, kwa sababu hiyo inaweza kusema imetugusa wasanii wote ambao tulikopo pale mbele kwa siku hiyo. Na mimi pia naweza nikaongeza kusema ni kweli alikosea, lakini tunaomba tu.
Lakini wasanii wengi walionekana kwamba wakishangilia ile hali, yaani kumpa please aendelee kufanya kile alichokuwa anakifanya kwa sababu ni pesa ilikuwa inamwagwa.
Hapana, hapana, hakuna msanii ambaye aliweza kunani kusema vile.
Walimwambia hata Steve pale alisikika anasema, unaharibu, unaharibu.
Ya, yaani ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe alivyofanya ni ile kwa sababu mtu yuko mbele na imetokea vile. Kiukweli ndio maana hata yeye mwenyewe aliweza kuomba msamaha kwa sababu alijua nilichokifanya ni kosa. Yaani na ya.
Sekunde chache zimebakia, Zari tumalize.
Mimi na swali la mwisho ambapo nani Johari amesema kwamba anapenda sana sanaa yake ndio iliyomtoa. Sasa una kitu gani kipya ambacho ndo tunakisubiri tukione sasa Johari karudi na kajipangaje?
Cha kwanza na filamu yangu moja ambayo inakuja hivi karibuni. Hiyo filamu inaitwa Mdananda. Hiyo inaongelea sana wanaume ambao ni midananda hapa mjini. Yeah, kwa hiyo
Mmoja wapo.
Waharibifu.
Ngoja kwanza. Mdananda ni mwanaume wa design gani? Kwa yule ambaye labda ajui.
Mdananda ni mwanaume ambaye yani wale ambao wanapenda kulelewa wale, umeelewa eh?
Wa Mario.
Mario.
Kwani bado analelewa? Sio unasema hivi bado anaishi kwa mamake?
Wewe ushawahi kumlea mtu?
Nani? Mimi sijaongelea hivyo.
Wewe ushawahi kumlea mtu?
Sijawahi kumlea na sio kazi yangu mimi kulea mtu. Mimi kazi yangu kulea mwanangu, yani
Ah?
Umepata wapi experience ya kuwazungumzia?
Wa.
Odo. Pia mimi naona Johari kaamua kuandika Mdananda kwa sababu anajua dananda wengi sinasikia wapo huko walipo. Ndo maana.
Kitonga mseleleko.
Ehe.
Huko ndo wapo wengi.
Aya, malizia.
Ganda la ndizi.
Twende.
Kwa hiyo mimi napenda kuambia mashabiki zangu kwamba soon nitakuja na kitu kipya kabisa, na nadhani nitarudi tena studio hii hii Global Radio 255 ili kuja kuwaletea hicho kitu kipya.
Karibu sana.
Na pia napenda kuwashukuru sana kwa sababu bila wao nisingefika hapa, na tuendelee tu kupeana support. Tunawasikiliza sana na chochote wanachoweza kushauri mimi naomba wanishauri tu ili niweze kusonga mbele zaidi. Asanteni.
Karibu tena tu.
Karibu sana.
Karibu tena.
Asante.
Tukikupa kati nani ya kwako mwenyewe utaweza?
Yeah?
Tukikupea sasa hivi tupe kipande kidogo cha kuigiza utaweza?
Cha kufanya cha kuigiza?
Kama unataka kumrudisha Ray.
Wimbo msanii gani unampenda na wimbo wake?
Be?
Msanii gani unampenda na wimbo wake tumalize naye.
Napenda nani nyimbo ile ya Mario, ile ambayo ina nani inaimbwa ni ile mpya ile nyingine.
Kuna raha, kuna inatosha.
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 Yeah.
Ndo tunamaliza nayo. Anasema inatosha kaka Ray kwa sababu ushamweka sana yani viporo, anakuvumilia yani sana.
Inatosha.
Kupasha viporo.
Kakupa binti mzuri miaka 5 sasa lakini bado uriziki.
Mtumie hata salamu basi.
Jamani mimi sijampa binti.
Mtumie hata salamu.
Jamani naomba nikwambie.
Yani mimi naongea tu najikuta naongea tu Johari, yani nisamee.
Unajikuta ona odo, unajikuta unawaza kwa sauti.
Yani nisamee mawazo yangu niko hivyo.
Yaani wala, yani vitu vile, yani havihusiani jamani.
Huko huko super inatosha.
Popote, popote.
Aya, weka kwako. Kumeshaweka kama unachelewa sana tunataka tumalize. Tunataka tuone hisia za dada Johari akiwa anasema inatosha. Uko sawa?
Yeah.
Aya, tuondoke. Super. Kama bado niambie basi.
DJ Super. Wakati anatafuta ngoma bado tuko na Airtel. The smartphone network ndio ambao wanatupa nguvu na uhuru wa kuongea. Au vipi bana?
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.